Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na kwa wengine habari zenu. Mimi ni mkereketwa wa Pwani. Siku hii ya leo tumegubikwa na biwi la simanzi, huzuni kuu, hatuna raha, hatuli wala hatulali kwa haya yaliyotokea Buxton. Leo hii sisi ni mayatima ndani ya mji wetu, wakimbizi ndani ya mji wetu. Viongozi hawataki kutusikiza, hawataki kusikiza kilio chetu, na ni kilio cha haki. Nani atakayetutetea sisi wanyonge? Ni Mwenyezi Mungu tu, inshallah. Kilio hiki na kilia kwa sababu Buxton ni nyumbani. Umri wangu wote umekuwa hapa Buxton. Nimekaa Buxton zaidi ya miaka 16. Nimeolewa hapa hapa Buxton. Wanangu wote wanne nimewazaa hapa hapa Buxton. Buxton ni kitovu cha jinsia tofauti tofauti. Tuna watu kutoka pwani, sehemu mbalimbali pwani, tuna watu kutoka kaunti mbalimbali Kenya hii. Kwa ufupi, Buxton inasawiri Kenya nzima, ni kiwakilishi cha Kenya. Uchungu wetu ni kwamba kwa nini hakukuwa na maendeleo tangu hapo mbeleni? Kwa nini viongozi hamukutoa ushauri wa kina? Kwa nini hamkuwahusisha wananchi wote? Mambo mnayowapa ni ya juu juu, lakini yale ya ndani yote wananchi hawajui kwaendelea nini. Kwa ufupi, sisi ni wana maendeleo, hatupingi maendeleo, na waomba mtuelewe vizuri sana, hatupingi maendeleo. Twataka mji wa Buxton uwe kama miji yoyote hapa duniani iliyoendelea. Twataka Buxton kweli iwe kama Malaysia, Singapore, Indonesia, Lakini lazima kuwe na ushauri wa kina na wa haki, na kila mtu lazima ahusishwe vilivyo, si kufanya mambo tu kijuujuu. Viongozi mumekuwa katika uongozi karibu miaka 8, mihula miwili ya utawala. Kwa nini maendeleo haya hamkuyafanya wakati huu wote? Kwa nini hivi sasa? Kwa sababu tuna uchaguzi mwaka ujao, na hizi papara zote ni za nini? Lazima hapo tuna mambo yalofichika kulingana na maisha yalivyo hivi sasa. Viongozi mliosimamia Buxton, shughuli za Buxton, hawa wananchi mumewalipa 240,000, ambapo katika hizo 240,000 shilingi 60,000 lazima waweke katika deposit ya benki. Hizo zilizobaki, na uchumi ulivyo hivi sasa, hizo pesa zitawafikisha wapi? Nyumba, kila watu wanakokwenda, nyumba ni shilingi 20,000, 15,000 na zaidi. Hizo pesa zitawafikisha wapi? Wakazi wa Buxton wengi ni watu walostaafu, hawana uwezo wa kifedha. Wengine ni wafanyikazi ambao mishahara yao ni duni kabisa. Kwa hivyo hawawezi kulipa milioni 3 au milioni 4 nyumba hizo zitakapomalizika. Kwa hivyo nyumba hizi zitarudi tena kwa wale wale mabwanyenye na rafiki zao, na maskini tutazidi kumaskinika na matajiri watazidi kutajirika. Kwa hivyo twaona ni mwenye nguvu mpishe, lakini sisi twawapiga darubini, na aso wake ana Mungu, na aso wake ana Mungu. Narejelea tena, aso wake ana Mungu. Mwawaumiza wanyonge, mwawaumiza wasonacho. Fanyeni haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni fursa tunayoichukua kutoa mwito kwa kina mama, kwa kina baba, kwa walonacho ambao pia wameguswa kabisa na mambo hayo yaliyotendeka Buxton. Jamani, tuwe ni pamoja, msinyamaze huku mkifanya mkidhalilika. Tuwe na umoja na tupinge kabisa udhalimu ambao wazidi kutokea hapa Mombasa.